Mchawi ni akili ya mchawi. Hata akili imechafuka na uchawi.
Kudanganyi.
Sasa wanasema hapa tusikie tufanye nini sisi?
Sasa sisi hata tuna akili kama hizo mahali.
Anaona ndakusikia.
Leo ukinisikia kitu ndakufanyia utajua tu.
Ruth, pole.
Si unajua tu vile mimi hudu.
Hapo hivyo na unakuanga sawa.
Hebu sikia, hebu tuombe secretary.
Hapo hapo unakuanga sawa.
Let us pray.
Mimi hata sijui kwa nini. Yaani nasikia wanani.
Peleka mahali huyo mtu wako.
Umesikia baba yenu mimi umesema ndio ni baba yenu.
Kwanza unipe namba, unipe nipe namba huyo
Na hata hajaniambia nyinyi ni ati nyinyi.
Oi, Mungu wangu.
mtu mwenye umepigia simu. Nipe namba yake.
Vile mko mmejipanga hapa mjipange jameni.
Oi.
Hebu kuja ushike huyu mama, lazima tupee hiyo namba.
Hamniwezi.
Huyu hata anakaa ni kama ndio mchawi sasa wa ukweli.
Hamniwezi.
Caleb,
Ako
Sasa huyu
mnyang'anye namba. Hiyo namba ni ya baba yetu.
Hakuna kitu kama hiyo.
okay.
Nyinyi.
Okay, basi tuongee tu pole pole. Unaona huyo, nisikize.
Tokeni, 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 tokeni.
sasa hizi ni mambo gani Ruth?
Mlikuwa mnaniona mimi sio.
Alafu we leo sijui kama hata kama umechoka, hebu kuja hapo unisaidie.
Semi. Hebu mtoe, mtoeni, msaidiane, mtoe hata hii sijui nini maiti ama ni nini mtoe.
Sasa huyu mama sasa hata mtu atashika wapi?
Ona tafadhali tu unisaidie na hiyo namba nipige.
Oi.
Sikupatii ng'o. Kwanza wewe unajua ulikuwa unaniambia kama sina akili.
Nataka nijue ni nani. Lazima tuambie tu huyu ni nani. Tunataka tu kujua huyu ni nani.
Ulikuwa unaniambia mimi sina akili, mimi ni mwenda sasa
Baba yetu
Wai.
sisi wewe ndiye mwenda wazimu.
tuliambiwa amekufa 5 years ago. Bado namba yake inatumika hadi sasa hii.
Niki? Eh? Mti umena wako muthie. Tokeni, tokeni, chukua mgejo wenyu mtoke muende. Na mlikuwa nasema huku si kwa, huku ni kwangu, huku ni kwangu.
Okay, si unisaidie basi hiyo namba basi.
Mimi sikusaidii.
Nisaidie namba nijue tu huyu mtu ako wapi.
Mlikuwa najifanya mnajua sana. Sasa mgeng'oga mawe.
Oi, Mungu.
Nataka mtoke.
Ruth.
Nakufa.
Ruth, naweza trust huyu mama ama?
Mtoke, tokeni.
Kivya tunaweza trust huyu mama kweli? Mtu mwenye ameongea naye sauti, si umesikia sauti?
Kama na sisi napiga simu yangu na niambia ati ni dad, dad, dad.
Sauti ni ya dad.
Saa hii amekuwa dad. Saa hii amekuwa dad.
Caleb naumia. Caleb naumwa.
Kwani huyu
Nimechoka na hii maneno.
Baba yenu ni nani?
mwenye amelala basi hii mwili ni ya nani basi?
Caleb naumwa.
Huyu ni kama anajua. Ni kama anajua.
Kama yuko wai huyu, na unajua amesikia sauti yangu nimemuita tu
Mimi najua nini? Hiyo sitataka zenu.
Nishughulikieni.
dad akakata simu.
Hiyo mambo yenu sijui. Hiyo madrama yenu sijui mimi.
Painkiller. Painkiller Caleb.
Labda dadi wenu
Kitu yangu ya muhimu
Painkiller.
amesikia sauti yako na
bwana yangu amesema
Painkiller.
Si nimemuita dad, nimemuita dad ya kwanza, nikasikia ni kama anataka kuongea lakini hataki kuongea.
mtoke, mtoke. Muhimu ni mtoke hapa na muende.
Kuita mara pili akakata simu. Na huyo mama ni kama anajua vitu zenye nafanya.
Mnaongea nini hapa sasa?
unataka kusema tunaweza kaa hapa na hii mwili na ikue sio ya baba.
Mnaongea nini hapa? Na kama mtaendelea kukaa hapa, mjue hii nyumba ina rent, mko kanyanga.
Na kama
Mko kanyanga. Mtoke, mtoke. Na kama mtaendelea kukaa hapa, mrent, mulete pesa.
Ai, hawa kai.
Mulete pesa. Leteni pesa. Mlikuwa nasema huku si kwangu, ni kwa bwana yangu. Leteni pesa kama mtaendelea kukaa. Pesa.
Hakuna pesa kama hatuna hata yetu ya kutusaidia
Pesa mkononi, pesa.
Sasa kama
sisi.
Hii nyumba mtalipa.
hata pesa ya kukula
Tunalipa nini?
Hii nyumba mtalipa.
tunashinda, ya kulipa nyumba tutatoa
Tunalipa nini?
Mtalipa.
wapi?
Nyumba gani hapo? Wewe unaona nyumba hapa?
Hii nyumba, kwani mmeweka hii maiti wenu wapi?
Hii ni sisi tulitengeneza.
Hii maiti mtalata inaanza.
Oi, akimgongo
Hii ni sisi tulitengeneza.
Unaona hizi?
tumbo.
Hii nyumba ni sisi tulitengeneza.
Jameni, angalieni muone. Hata maiti inaanza kutambaa.
Sisi kama hatuna hata kitu ya kukula, tutakutolea wapi yako ya kukulipa?
Kiongozi, otoka na watu wako. Mwende.
Mama pia. Hata sijui kwa nini Caleb tulimsikiliza ile.
Sasa unajua
Oh my God.
mimi nimechoka.
Hata heri
Mimi najaribu kufigure out kama yule
Father God help me.
Wacha bwana yangu akuje.
si huyo mama yetu si alikuja hapa
Wacha bwana yangu
Nisaidie
akasema huyu
akuje.
Mungu.
ni bwanake.
Wai.
Utaona.
Pole,
Oi.
Utaona.
pole Ruth, pole, pole, jikaze tu, jikaze tu hadi
Oi Mungu, wai Mungu.
Mutakanyagwa,
Woi.
kabla ifike jioni tutaenda kutafuta nini?
mutapodwa.
Tutaenda kutafuta hata kama ni Panadol. Huyu hata hana, huyu ni mama wa aina gani
Utanunua na nini wewe? Wewe utanunua
Si
hata hawezi hurumia
Brufen na nini?
nimemwambia hata kama mtaendelea kukaa kwa hii nyumba.
mpaka mtu mgonjwa.
Pesa mkononi, pesa.
Huyu ni mtu wa aina gani? Huyu ni mama sasa.
Pesa.
Na anajisema ati hadi ako na mtoto na huyo baba.
Si mama ni nani?
Unajua nahurumia hata huyo mtoto wake mwenye ako nayo.
Kama mtoto mwingine ni mgonjwa hivi,
Huyu hata hawezi fanana na wewe.
Si unipeleke tafadhali, unipeleke
Huyo kijana amesomeshwa na Amadi Anyango, amemsomesha.
hata huenda ikawa huyu hiyo jina hiyo Omodi Onyango, unaona hiyo Omodi Onyango?
Hey, nyinyi hata sijui mnasema nini hapa. Ati kijana wao unasema kijana yangu amefanya nini?
Huyu ni kama ni kujifanya anajifanya hata hajui anaongea na nani.
Huyo si kama nyinyi hapa.
Si tafadhali si tukusaidie kutafuta huyo mtu juu sasa hata sisi tunataka kumjua.
Kelele kelele.
Amesema mtoke. Ate mtu, si umemuita dad?
Na yako wapi? Si akuje.
Unamuita mtu sasa umejua mtu nini dad?
Si wewe umefanya hata tumekuwa confused.
Si muita dad. Kani hamjui baba yenu?
Si utupele unipeleke
Wewe umefanya tumekuwa hata confused. Si umlete ama utupeleke.
Kwani huyu
unipeleke.
Sinasikia nimepiga simu akasema dad, dad. Omodi Onyango, si umejua Omodi Onyango nani?
Peleka Caleb basi.
Tena anasema sipa.
Ama wao wabaki alafu tuone na wewe basi.
Mpeleke kama hutaki kumpea namba. Sisi tunakaa hapa na Ruth.
Tunaweza enda na wewe tuende kwa
Woi!
Hata Ruth hajiwezi juu ni mgonjwa.
Woi Caleb.
Jisheni, jishukisheni na mtoke.
Caleb. Caleb.
Kama unakaa lete pesa.
Caleb. Caleb.
Caleb unaitwa na Ruth.
Kama mnakaa lete pesa.
Caleb, tafuta hata 5 bob. Aki painkiller nisikie sawa, nikusaidie kung'ang'ana na huo mama.
Ruth.
Sitaki kuona hiyo mgonjwa hapo, sasa ndio niwaonee huruma.
Ruth.
Sasa mnajifanya wagonjwa ndio
Painkiller hata moja aki.
Huyu
niwaonee huruma.
Painkiller hata moja aki.
anatukwambia hivyo kwa sababu Ruth ni mgonjwa.
Ruth, tulia.
Painkiller hata moja aki.
Tokeni hata hii maiti yenu inanuka.
Nakufa naumia.
Ngoja tu utapatana na Ruth akiamka.
Naumia aki, naumia aki.
Relax, relax Ruth, relax.
Naumia. Enda hapo nje omba hata 10 bob aki.
Ngoja tu hata Ruth atapona.
Hata 10 bob aki, nisaidike.
Utaona wewe, utaona siku
Nisaidike.
Nyinyi ndio mlikuwa hatukuwa tunajua hii mambo ingekuwa hivi.
Mimi sitawahurumia na mlikuwa mnanidharau.
Sasa tumekula
Ningewahurumia lakini sitawahurumia.
Caleb, hata 10 bob nisaidike tu.
kama hata chakula.
Aki painkiller, action
Ningewahurumia lakini sitawahurumia.
wewe hata unakaa
ama mara moja.
Mimi haja yangu kubwa ni mtoke na muende.
kuhurumia mtu sasa.
Omondi Onyango bwana yangu ameniambia anakuja. Mtafanya nini?
Caleb kama amesema
Omondi Onyango anakuja.
Hajasema nakuja, huyu anaropokwa, si amekata simu.
Anakuja kwanza jana na juzi aliniambia hiyo mambo iko huku, hataki kusikia.
oh,
Hataki kusikia. Hataki kusikia hawa watu watoke.
huyu ni hizo ni propaganda huyu mama hapo.
Eh? Eh?
Aye.
Eh?
Wewe tumeongea na wewe ikasemekana nikifika hapa sitakupata.
Ona sasa.
Caleb huyo ni jamani.
Ah, hata usimwangalie wewe, kaibuka tu hapo.
Ona vile
Naona kala.
Huyu amekuja hapa tena na sarakati zake kuongelesha maiti.
Caleb, nitafutie painkiller nikusaidie kupambana na hao watu.
Mtu mwingine ulisema unajua last time umesema unajua huyu mtu alikuwa rafiki ya bwanako.
alinikataa. Alisema aje ati hajui bwana yangu.
Tulisikilizana hii shamba sitakawanya, siwezi patia watu.
Huyu kwanza alisema hamjui.
Kitu yenye iko nilikwambia watu watoke, sijui watoke mahali hapa.
Inafaa sikia na hata amepiga simu. Amepiga simu.
Hii shamba si haiwezi kwa yangu. Kwanza wewe ulilala na ule bibi yangu wa kwanza, ule mwenye alikufa.
Eh?
Pesa yangu naye milioni 1 ulikwamia.
Huyu anaongea nini?
Sasa unataka ukufe na hiyo pesa hapo hivi unajirarisha umekufa.
Hey.
Mimi naweza kuwekelea makofi uamke hapa.
Caleb amekuja kuongea na mwili tena.
Jamani. Na wewe? Yeah.
Mimi hapa nimechanganyikiwa. Huyu anakuja kuongelesha maiti, wanasema maiti ni baba yetu. Huyu anaongea na baba yetu kwa simu, ana
Huyu naye ametoka tena na maneno zingine ya kusema ati
Na huyu alikana.
Wewe venye tulielewana na wewe hivyo ndio unafaa umalize.
Alimkana. Omondi Onyango.
Ha? Mimi sema tulisikilizana, tumeongea na wewe saa hizi tu hata nini haijafika. Nikirudi hapa sitakupata hapa. Ama deal imekuwa ni gani tena? Sasa tena umejikufisha hapa hivi ya nini?
kwani huyu anaona nini?
Haya, sasa ni mambo gani mko nayo hapa? Eh?
Secretary.
Sasa muongezee mambo ingine.
Wewe nataka unipeleke mahali huyu mtu wako.
Ai!
Utanipea namba ama utanipea namba?
Woi mama.
Huyu anasema mambo ingine.
Woi mama. Hey.
Ruth. Relax.
Woi.
Hawa watu ndio wamekufungia hapa.
Kuguza Ruth
Woi.
Mimi ningeomba tu mtoke kama Omondi Onyango hajaingia hapa.
na mkono yangu ni baridi,
Sababu vile
Woi.
hata heri akuje kumuona.
Kanyango.
Woi.
Nyangwa
Ruth, tulia.
Woi mama.
mjue mtapata.
Relax. Ni ngumu lakini tutamanage.
Woi mama.
Unaona?
Mtatwangwa,
Woi.
Unaona sasa nyinyi
mtakandwa.
Ah, sio ongea na mtu mwenye unaongea naye wewe, acha kutoni.
mnafurahia kukaa na maisha. Huyu anafaa aende, mnafaa mmwachilie aende mahali anaenda, na nyinyi naye mmemkwamia hapa.
Na si umchukue umpeleke penye unataka.
Mmemfunga na hizo spirit zenyu, haezi akatoka.
Kwani mmekataa?
Kwani sisi tumemshika? Wewe ndio umemshika, unatembea na yeye huko kispirit, bado unarudi hapa kukuja kukaa hapa unasema ati anakuongelesha.
Na wewe ulikuwa rafiki ya baba. Huyu anaongea na baba yetu kwa simu.
Hai.
Na last time alisema ati nakujua.
Kuna
Si ndio?
Ni nini hapa mnajaribu kutufanyia?
mambo mengi yenye bado hujui. Wewe ni kijana mdogo, hebu nyamaza.
Hapo
Mimi huyu hata
Mambo gani hiyo yote
hai, hebu sikia.
simjui.
nataka kujua, niambie Omondi Onyango.
Sasa hii ni nini? Hii hata nimechoka.
Niambie Omondi Onyango vile kile kunaendelea huko.
Wewe venye tulielewana, utakuwa unanisumbua akili, utakuwa unanisumbua venye na nini.
Ayaye.
Na unajua huyu mtu ni kama anatupimanga
Ufanye
Huyu naye ni nani?
akili.
venye tulisikilizana.
Anatupimanga akili huyu. Anaweza kuwaje anakuja anaongea na maiti na wanajibiana kwa sababu hawezi ongea akiwa uhai yeye na huyu amekufa, alafu anajibujibu hizo maswali peke yake.
Kumbe ni rafiki wenyu, kumbe ni rafiki yenu.
Inaonekana wanaelewana lugha moja.
Sasa wewe unasema nimekufa.
Ama huyu maybe ni walking dead.
Woi.
Wewe unasema
Yaani
Lakini unajua
nimekufa.
unamaanisha unaongea na huyu mtu amekufa wewe.
Woi.
Ruth, tulia. Alafu unatoa nini na kuna baridi.
Woi. Woi.
Unaongeaje na mtu amekufa wewe?
Woi.
Na ukumbuke wewe ulikuwa rafiki ya bwana yangu.
Huyu ni walking dead na anakaa tu mkufi kweli, hata ukimwangalia anakaa mkufi.
Na unajulikana. Hapa mtaona mambo.
Ama huyu amelala hapa, labda ni yeye na yeye ni huyu.
Mtajionea mambo hapa.
Sasa
Eh?
Tunaona vile wako na mambo yao.
unaona umeanza kuvuta bangi mapema.
Unaona? Huyu ni huyu na yeye ni huyu.
Anaweza kuwaje yeye ako uhai, huyu amekufa na anaongea na yeye?
Haki hii boma iko na mambo, imeletwa mambo.
Huwezi ongea story peke yako kama mjinga.
Hii boma mleta mambo gani sasa hii?
Huyu ndiye anajua hizi maneno zote huyu.
Hii ni mambo gani?
Huyu na ni kama wanataka kushikania.
Hii ni mambo gani?
Unaona huyu vile anaanza, hebu sikia.
Huyu naye ni hypocrite.
Hapa kuna kitu, hapa kuna maneno imefichwa hapa. Hapa kuna maneno imefichwa.
We mama,
Na si muondoke, muondoke.
Na huyu
unaweza nipeleka unaweza nipisadia namba?
Mimi sikupeti. Nimeona mko na mambo mingi sana mnafanya hapa mpaka mambo sijui mnaongea na mtu amekufa.
Unaweza ni tafadhali tuko kukuomba tu kama unaweza nisaidia hiyo namba, mi nipige, mi pia nisikize.
Mimi sikupatii. Kama unasema ni bwana ni baba yako na hajakupatia simu, namba ya simu, namba ya simu mimi sikupatii.
Sasa wewe ni nini nimekuambia? Saa hizi tu tumeongea na wewe hapo hivi na unajifanya nini? Ha? Unajua mimi ujinga ndio sipendangi.
Sababu hata hukuniambia ni sababu hata hajui kile
Ay, oi, mama.
Tukisikilizana vile tumesikilizana hivi
kinaendelea hapa.
Oi, mama.
acha
Hajui
Ay,
kujibeba na kama mtoto.
hii mambo mnafanya hapa.
Sasa ona mimi ndo nakaa wazimu.
oi, oi,
Hata bwana yangu hajui na hii ni shamba yake.
pole pole, usijifunue
Unafaa
Mnaonekana mko na mambo
oi.
tumesikilizana tu saa hii saa hii saa hii ukasema
mnafanya hapa mambo mbaya sana.
Eh,
nikifika hapa hivi utapata umetoka.
Wengine ni wagonjwa, wengine ni maiti,
Ama unataka
eh.
mwingine anaongea na huyu amekufa.
kuongea hata hao pia au pia wakusikie. Ha?
Na kweli
Utoke hapa hivi na utoe hao watu wako hapa hivi waende wakiendanga.
Mi hata Caleb, mi hata nimechoka.
Hakuna venye tunaweza lipishana na wewe na wewe ulishaenda. Sasa mimi kitu yenye iko hii shamba sigawii hata huyo kijana yako huu skeleton simgawii hata kidogo.
we unasema nini?
Sasa hii ni mambo gani?
Kaanga ukijua hivyo.
Kumbe mko na mambo,
Ah, oi, mama.
mko na mambo.
Rose,
Oi, mama. Ay,
Ah, huyo ni Omondi
le,
oi, mama.
Onyango pia.
Bwana yangu amepiga simu, wacha kwanza niongee na yeye.
Oi, mama. Oi, mama.
Nimwambie vile mambo inaendelea hapa. Kwanza mumenishika.
Mbona usiongelelee tusikie tukiwa hapa? Naona huyu mbona anaenda?
mbona anaenda kama ati Omondi Onyango amempigia?
Ameenda kwa nini?
Unaniudhi.
Na ameenda kweli kabisa.
Weka mambo ikuwe straight.
Ameenda.
Instead ya kupeleka peleka maneno hapa hivi.
Na yenyewe ndio ule, kwani
Oh.
Unanini hapa hivi na hawa watu wako
anaenda kuongelelea wapi?
Sasa mimi sijui, yeye ndiye anajua, mara anajua.
hivi. Wenye wajielewi hawa.
Huyo mama ako na mane, huyo mama kuwa careful Olebo.
I will, sis, I will. Alafu kuna mwingine hapa tena amekuja hapa
Kuwa careful.
Ona hii kigugumizi, pepo nyeusi.
kuongea mambo zake hapa.
Juu hata amekuja hapa kufanya nini hapa?
Pepo nyeusi naye ni wewe. Sasa mimi na wewe nani nyeusi?
Anatusumbua. Badala uongee na watu wenye wako uhai, unaongea na watu wenye wamekufa. Wewe ni pepo ile shetani mkubwa wewe, mwenye pembe. Mwangalie.
You may be with us, God.
Mamangu.
Be with
Nini inaendelea?
Mama, eh
us, God.
Wewe
yawa.
Just be with us.
unajua
Ai,
Always protect us.
nini inaendelea hapa.
Hebu shindwe na mimi sitaki kufunga macho juu hii ni shetani
ai, yaki Mungu nisaidie. Naumwa, naumwa, naumia,
God,
mimi naweza
naumia,
I pray that you may guide us.
wavamia.
Be
Ombeni kabisa,
naumia,
with us, Lord, living God.
mimi
naumia Mungu wangu, aki naumia, naumia,
You may guide us. Wewe ndio unaweza.
ongea na hiyo maiti yako.
Wewe ndio
naumia.
Shindwe katika jina la
Mungu wa uwezo.
Sasa
Yesu.
Hakuna yule
ona
Sisi hatuwezi
I believe naenda kuwa
kushinda Mungu.
hata
tukakimbia,
sawa, niko na
kupeleka mnunue hospitali,
hatuwezi
Ukuwe
hata
imani in the mighty name of Jesus.
nasi Baba, haya majaribu tunataka
amepata dawa
Father God, in the mighty
dawa ya
utushinde Mungu.
name of
Wewe
10 bob
Jesus, heal me, oh
ongea na huyu
Tunakuomba
hamwezi.
Father God.
ukuwe na sisi,
ongea na mkufi.
Ha? Na mko tu hapo hivi mnasema sijui
tunakuomba utulinde Baba,
Mungu, hata kama
please subscribe, please
tunakuomba
leo niko chini,
subscribe, na hata mwezi enda mwezi kununua
tupee
bado
10 bob
nguvu ya kung'ang'ana.
nashukuru, nasema ni asante Jehova.
Tunakuomba wewe ndio
mnunue Panadol ya 10 bob.
Ombeni kabisa.
ukuwe nasi, wewe ndio
Ama
Chaneni na huyu.
umetupea hii kazi Mungu,
mnunue hata Piriton basi alale aache kuumwa.
Lala Ruth, lala mama, lala, lala.
na tuwezi tukakataa, lazima tuendelee. Mungu ukuwe na sisi.
Wewe urepo ndo na wewe ndo nakuongelesha.
Ai,
Unaongea na nani?
Skeleton.
Chinjwe pepo. Unaongea na watu wamekufa ama watu wako uhai? Mwangalie. Wewe hata unakaa binadamu kweli? Wewe ni mtu.
Unashinda unaambia watu wa please subscribe sijui nini nini, na uwezi mnene 10 bob.
Hata Caleb,
Kwani hiyo pesa yenye unaendanga naye kununua naye bundles una nini wapi ama ni Airtel?
unajua huyu hata hiyo ni kama spirit inatuongeleshanga hapa na
Hapa hivi mtoko. Unaona venye huyu amelala, wewe ndio kesho utalala hapo, alafu wewe naye utafuata.
Nani atalala hapo?
Wewe utalala hapo nyuma yake kesho.
So unajua we tafadhali,
shindwe pepo. Hii ni pepo nyeusi. Inafaa kukemewa vibaya sana.
hebu achana sisi. Kama ulishafanyia baba yetu mabaya hivi ukamuua, eh? Tena bado after kumuua unataka spirit yake iteseke, eh?
Tulimuua na yeye, tulimuua na yeye, tulimuua na wewe.
Unataka bado spirit yake iteseke.
Wewe ndio ulimuua, wewe uuaji.
Tulimuua na wewe.
Unafanya kila kitu. Sisi tukijaribu hivi, unafanya hizo uchawi zako ili tu spirit ya baba yetu
Tulimuua na wewe.
Shindwe sana.
iteseke. Saa hizi tena mwingine tena amekuja hapa, huyo mwingine sijui anaongea na baba yetu tena, nasikia sauti baba yetu kwa simu, anasema baba yetu anamtumia pesa sijui mara nini.
Sasa baba yenu ni yule ama ni huyu?
Alafu huyu mama ni mkora. Unaona ameona raundi tu akajua baba yetu akipiga tutanini, tutamsikia.
Mi na sasa wewe mimi sasa nitajua aje sasa kama ni huyu mwenye amelala hapa?
Tutasikia. Sasa akatoroka. Akikuja tena tunafaa tumvamie vibaya sana kwa hii boma. Tumvamie na tusimpatie chance ya kuongea hata kidogo.
Ona, hakuna haja ya kukaa hapa wewe, hakuna chenye
Mwenye ako na sauti?
Wewe enda.
umeleta uchawi zako hapa, toka hapa ushindwe katika jina la Yesu.
Shindwe katika jina la Yesu.
We pepo mbaya, kwenda huko, toka hapa,
Wewe ndio unatuhangaisha hapa.
Mimi na yeye nani anakaa pepo?
toka hapa,
Wewe ndio unatuhangaisha.
Mimi na wewe nani anakaa pepo?
Shindwe.
toka hapa, toka hapa wewe.
Aya.
Ni nini mjaichoka na hizi kelele zao watu?
Si hata mimi ndo nashindwa. Hawa watu bado wako hapa.
Ati babe amemuita hivi.
Hujaichoka na kelele zao watu?
Ruth,
Hawa watu bado wako hapa.
Pole.
Mimi hata nashindwa sijui
relax,
Pona mama.
ya tutafanya nini.
relax.
Naambia huyu mwingine
Baridi aki. Ai, si
Si ati
ataenda kulala
kwenye tutalala kwa nyumba nitafurahi.
tutafanya nini? Wewe wacha kujibizana na nini?
Sasa
Ma empty.
Siku tutapata
utalala kwa nyumba wapi? Na hapa ndio sio hii baridi bado itazidi tu kutuchapa hapa.
Utashinda unaongea unamaliza nguvu zako bure, na mimi nahitaji nguvu yako.
Imagine siku moja Mungu
Hebu
Wachana na hawa.
atafanya mambo yake.
kuwa strong, be strong.
aki, siku moja Mungu atafanya mambo yake, tupate hata tu single room.
Twende tu tukakaange hivi.
Aki,
Unaona
Wachana na wao, usiongee hata na wao.
Mungu, unaona ile maombi yenye tunaombanga Mungu
Nini unataka kuambia? Uchoki na maneno?
Nataka watoke hapa.
atuachi bure.
Ha?
aki, Mungu ni mwaminifu.
Wachana na wao.
Hii nini hii maembe sasa ona ni nani karibu season ya maembe inakaribia. Iwezi kanini.
Mi hata sina shughuli yao. Wachana na wao.
Kale
Wewe wachana na wao, wachana na wao kabisa.
ile maombi tunaombanga kale.
Don't waste your energy on such people.
God, God,
Hmm?
Kwanza huyu sikia ni udhingi
please be with us.
Abu,
sana.
God, always be with us.
kuja nikwambie, hebu kuja.
Always protect us.
Unajua sasa umeshindia kitu moja, the same thing.
Ruth, tulia, tulia.
Eh, we mama, ni uchungu.
Sasa energy yako wapi? Energy umebaki nayo sasa ni ya kufanya nini?
Eh, inakuja na inapotea, inakuja na inapotea.
Ni at least ya
Sorry.
Wui.
kukatakata kiuno kidogo.
Na ni nini unamaliza nguvu yako hapa kuongea vitu za ujinga tu?
Wewe naye unaangalia
Kwendeni mfanye hizo vitu zenu uchafu zenu huko.
Uchafu ni wewe.
Sasa hawa wako tu na mafikirio chafu chafu, saa zile watu wanaumia akili.
Akili ya mchawi ni akili ya mchawi. Hadi akili imechafuka na uchawi.
Sikudanganya.
Wachana nayo.
Sasa wanasema hapa tusikie tufanye nini sisi?
Sasa sisi hata tuna akili kama hizo
Unanisikia leo?
Leo naye
mahali.
Leo ukinisikia
nitakusikia.
Ruth, pole.
kitu ndakufanyia utajua tu. Si unajua tu vile mi hudu.
Hapo hivyo na unakuanga sawa.
Hebu sikia, hebu tuombe secretary.
Hapo hapo unakuanga sawa.
Sishughuliki kitu yenyewe, mimi hata sijui kwa nini.
Let us pray.
Yaani nasikia wananiudhi.
Our Heavenly Father,
Hata sitaki kuwapatia hata time yangu leo.
Asante Mungu.
Hata sitaki kuwaangalia, leave alone hata kuongelesha, kuwaangalia tu inanichafua roho.
be with us, God. We always pray and we always trust in you, God.
Sitaki hata maneno yao.
You've always been with us.
Bwana.
Tunashukuru Jehova mzima.
You've been protecting us. We pray that you may be with us.
So
Hizi vitu zote
May you guide us, God.
leo nataka
tunafanya mbele
See my
leo ikuwe
zetu
sister here, Ruth.
siku ya mwisho tu
zishindwe.
Bado anaumwa Mungu, na ni wewe unaweza mponya Baba.
kuna nini? Kuna
Ruth anaumia.
Tunakuomba
energy na watu.
Jehova, tunakuomba
Unanisikia?
wewe ndio ukuwe nasi Mungu.
Na mbona uniangalie?
ukuje kuwa
The mission is tough, God, but you
Oh, okay.
Kwani unakuanga shy?
trusted us with the mission, and we know that
Hapana.
Wewe mama, kwani unaniangalia?
we will conquer through you.
Wa
God, be with us.
Si sasa naona
kuabudiwa,
Be with the team
ni kama
wa
battalion.
Ni venye wananini
Be with the team
kuheshimiwa
sasa
battalion, God.
ni
Be with
tena wameanza
wewe
everyone, wherever they are. Be with them.
ni venye wananini.
Because they've been supporting us.
Mungu,
Nakwambia
They've been with us all along, God.
wa kupewa sifa na
May you bless them, bless their work, bless everything they're doing.
Sasa na maneno yangu.
Because we pray, because we believe, God, we trust in you.
utukufu ni wewe Mungu.
Mahali uwe
God, bless everyone.
Mungu mwenye nguvu,
Bless the team battalion.
Si ati banda yangu.
Bless us, God.
wastahili
Kitanda ni yangu.
Mungu kuwa nasi.
heshima
Unaweza kuwa nini na kitanda? Mimi
Mungu tupe nguvu.
zote.
Tutie nguvu kila siku Baba.
Yenyewe. Ni yako
Hakuna mwingine
si yangu.
kabisa.
Unanisikia?
wa
I pray believing and trusting in your holy name.
Kwanza
kulinganisha na wewe Mungu.
zote zishindwe katika jina.
Fire.